Umeona nimemsukuma mpaka amekonda, mpaka masikio imekuwa kuu. Nimfinye nimfinye. Sasa Kasongo, nimeona ukiongea, wacha nikuambie wewe Kasongo, nimekuambia sisi na wewe ni kukuzuia kuiba mali ya Wakenya, na kazi yetu ni kukuanika. Ukijaribu kuiba mali ya Kenya tunakutangaza. Sasa nimeona umekasirika vile nilitaka. Mimi nilitaka wewe ukasirike. You lose your temper. You lose your cool. You stop being presidential. Sasa Kasongo amekuja pahali nilikuwa nataka yeye. Ameteremuka chini. He is no longer presidential. Amekuwa mtu ya propaganda na fitina. Sasa haongei mambo ya barabara, haongei mambo ya maji, anaongea mambo ya wanawake, mambo ya wasichana, nani hana bibi, sijui nini. Ameteremuka pahali tulikuwa tunataka yeye. Akae hapo. Akae wapi? Sasa nimeona mpaka Kasongo amechanganyikiwa. Mambo imeandikwa na bloggers ya Mathira for 2 years. Content ya bloggers ndio anachukua kuambia Wakenya. Hiyo Kasongo, if you had a working intelligence system, they would have informed you. Hiyo propaganda unaongea leo imeongewa mwaka 2 and wananchi have ignored because it's nonsense. Sasa wewe umewacha kuwa president, umekuwa mtu ya kushare content ya bloggers. Ameteremuka chini pahali tulikuwa tunataka. Tumemtoa kuwa rais, amekuja hapa chini habari ya fitina na habari ya propaganda. Akae chini asikae chini? Afinywe asifinywe? Ahangaishwe asihangaishwe? Hii mtu amekasirika hata anashindwa kuongea. Anaongea mpaka anatoa mate. Nimemfinya, nifinye nisifinye? Nimsukume nisimsukume? So wewe Kasongo, sisi hatuwezi jibu wewe maneno ya propaganda ya social media na mambo ya ujinga. Sisi tutaongea na wewe mambo ya wizi, maneno ya Nairobi Hospital, maneno ya pipeline, maneno ya JKIA, maneno ya Fuliza, maneno ya stadium ya Talanta. Sisi we want to engage you mambo ya wizi na vile umepora Kenya, na vile uliua watoto ya Gen Z, na vile uliua watu kanisa ya Kiambaa. Those are the things we are going to engage you, not propaganda ya social media. Nimesema jana, kazi yetu sasa ni kukasirisha Kasongo kwa sababu amekasirisha Wakenya, na tunamtangaza mali ya Kenya ameiba, anakasirika sana, ana shida sasa akitukana mimi, akitukana kila mtu. Kazi yetu Kasongo ni kukasirisha wewe, na hata tukubali ututoe kwa ajenda ya mali ya Kenya, utupeleke kwa mambo ya fitina ya social media. Ati yeye anaongea mambo ya blogger ya huko Mathira, mambo ya utoto, mambo ya ujinga ya mabloggers. Wewe Kasongo, respond mambo ya kuiba Nairobi Hospital. Ulitaka kuiba nikakusimamisha, ndio umekasirika, si ndio? Si ndio? Ni mwizi si mwizi? Tumsimamishe tusimamishe? Iko maneno naitwa Railway City. Alikuwa amepanga kuiba bilioni 7, nikamkataza, nikamtangaza kwa watu ya Uingereza. Ndio amefura kichwa, anaenda kwa Waluhya, ananitukana, anachukua ujinga utoto ya social media, na ni rais wa Jamhuri ya Kenya anaongea mambo ya upuzi ya social media. Sisi Kasongo hatuongei mambo ya social media. We want to discuss with you theft of public resources for the people of Kenya. Tunataka tuongee na wewe vile umeuza mali ya Kenya. Tunataka tuongee na wewe vile umeharibu masomo ililetwa na Mwai Kibaki. Ameharibu hajaharibu? Tunataka tuongee na wewe vile umeharibu matibabu, vile umeharibu Linda Mama, vile uliua watoto ya Gen Z, vile ulisema watoto wapigwe risasi kwa mguu. That is a conversation Kasongo, tunataka tukue na wewe. Hiyo ya social media na mabloggers, hiyo uendelee naye. Sisi tunakaa na wewe kwa laini. Ukiiba kitu tunakutangaza. Ukipanga kuiba tunakutangaza. Atangazwe asitangazwe? Atangazwe asitangazwe? Na tumejua sasa dawa ya Kasongo ni kumtangaza. Amefura, analia, anatoa makamasi. Anasema Riggy G atanimaliza. Mimi Kasongo nimekuambia sitakubali ulale tena for the next 15 months, hutapata usingizi, kila siku niko na wewe. Harambee! Hata Wakenya hawana usingizi, watoto wako nyumbani, wako na hospital bill. Umepiga watoto risasi, wengine umesema wapigwe risasi mguu.
Vile Wakenya hawalali kwa sababu ya shida, hata wewe hutalala. Tutakaa tukae mpaka asubuhi bila kulala.